Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Vinu vinaendelea kusauliwa. As you know, mimi huwa sijagi na mambo ya kale, nimekuja na mpya tena. It's better ukiwa nyumbani sasa hivi kutokana na ili janga la virusi hivi vya corona, basi uwe mtu ambaye unapenda kutazama channel yako hii pendwa ya Middle Simba, uenjoy, usipaone ndani kama jela. Sisi tunakufanya ndani upaone kama mojawapo ya sehemu za starehe, cause kumbi nyingi za starehe right now zimefungwa. So unapokuwa ndani, ili usipaone ndani panaboa, basi it's better subscribe kwenye YouTube channel namba 1 hapa East Africa kwa habari zote za burudani na gossips pia. Hapa ndo mahala pake. As you know, nimekuja na mpya. As you know, siku ya jana nilikujuza taarifa za Diva. Diva alichafua hali ya hewa mitandaoni siku ya jana, na siku ya leo Alikiba anajaribu kurectify mistake zake ambazo inadaiwa kwamba alizifanya before. So anajaribu kuzisahihisha. Na mke wa Alikiba, namzungumzia Bi Amina kutoka huko Mombasa nchini Kenya. Aliposti video inaonyesha wale mwamba, wale jamaa ambao wanacheza na jeneza. Wao ni mafundi wa kubeba majeneza katika misiba. Wametrend sana mitandaoni na ile clip yao ambayo inaonyesha wakiwa wanacheza na majeneza wakiwa wameyabeba inasambaa sana mitandaoni kwa kasi. Sasa mke wa Alikiba aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya Diva the Buzz kufichua siri kwamba alikuwa kwenye mahusiano ya siri na Alikiba kwa muda mrefu, na alikuwa anajaribu kumwambia Alikiba, wewe si umeoa jamani, let's end up here. Lakini Alikiba alikuwa anamlazimisha, oh, nisipolala, nisipokuona siwezi kulala, sijui wewe ndio kila kitu kwangu, unajua nani liu, sijui nini, kila kitu yani alikuwa anamwambia Alikiba. So Alikiba alikuwa design fulani kama analazimisha penzi kwa Diva wakati ameshaoa tayari, mke wake ni Amina. Sasa kuna SMS pia Alikiba akavujisha baada ya Diva siku ya jana kuvujisha. Nimekwambia mimi sio mtu ambaye napenda sana kuamini katika SMS, cause SMS mimi mwenyewe naweza kuzitunga. Siku ya jana Diva alivujisha na siku ya leo kuna za Alikiba pia zimevuja. Alikiba amemsave Diva as a diva, then pale juu naona ya kwanza inasema Ali my love I miss you, uko Tabata nije. Hiyo ni ya Diva. Diva kumbuka alisema kwamba Alikiba ni mtu ambaye anapenda kufanya vitu akiwa nyuma, behind the scene, yani yeye ni direct kwenye point, anavujisha vitu akiwa nyuma. So hii ni short ambayo imesambaa sana mitandaoni na ikidaiwa kwamba imevujishwa na Alikiba. Alikiba ndo kaivujisha. So Diva anaanza kwa kusema Ali my love I miss you, akika emoji za kulia, uko Tabata nije. Alikiba akasema uje Tabata kufanya nini? Na nikwambie mara ngapi kuwa ninaiheshimu sana familia yangu na sitaki kujihusisha na wewe. Hebu acha hizi mambo. Hebu acha hizi mambo. So Alikiba akamkata hivyo. Then kuna SMS ya Diva pia ikasema please Ali I miss you bad, akika emoji za kulia, nichukue loji basi nitalipia ili uje basi kama the issue ni mimi kuja Tabata. Akika emoji za kulia, I don't know why but I need you so bad, usinifanyie hivyo please, I need you Ali, I do. Akika emoji za kulia. Bana, lisemwalo lipo kama alipo basi laja. Hili lilianza kusemwa zamani na wataalamu wa mambo walihisi huenda kuna kitu kinaendelea kati ya Alikiba pamoja na Diva. Unajua mimi ni mwanaume na najua sifa nyingi sana za wanaume. Sifa nyingi za wanaume, wanaume tumeumbiwa tamaa, yani tuna tamaa in nature. Huo ni ukweli ambao haupingiki, japo kuna wengine tunajitahidi kuzicontrol tamaa zetu, tubaki njia kuu, lakini wanaume wengi kubaki njia kuu inakuwaga shughuli, japo kuna wanawake pia hawawezagi kabisa kutulia, wanahangaika huku huko huko, wanataka kujaribu kila eneo, lakini wanaume ni watu ambao wameumbiwa tamaa in nature, tumeumbwa hivyo. Lakini kuna wengine tunajitahidi kucontrol tamaa zetu. That's why unaona wanaume wengi hawana mwanamke mmoja. Mwanaume mwenye mwanamke mmoja ni wachache sana, ila wengi unakuta na Aisha, then ana Shura, then ana Snati, ana date pia na Mariam, at the same time ana date na Kigagula. So unakuta ana date na Amina, Ana date na Kigagula pia. Wanaume mara nyingi tuko hivyo. Sishangai kwa hiki cha Alikiba, huenda pia alishawahi kunaniliu na Diva mtangazaji wa CMG, huenda kwa sababu wanaume na wajua walivyo. Wanaume tunajuana tulivyo. Japo kuna wengine tunajitahidi kucontrol hisia zetu, tunajitahidi kucontrol tamaa zetu, tubaki njia kuu na vitu kama hivyo. So wanaume wengi wako hivyo. Haya mambo ambayo yanaendelea mitandaoni huenda is true, baada ya kunaniliu basi wote wakaanza kukaziana. And right now ndo mambo kama hayo yanaanza kuvujishwa. Siku ya jana nimekujuza kwamba baada ya Diva kuwasha moto mke wa Alikiba, Instagram anatumia jina la Ailina Laura, anatumia jina hilo huko katika ukurasa wake wa Instagram. So aliposti ile video ya wale wajuba, then akaandika R.I.P. Watu wengi walitafsiri huenda anamaanisha kwamba yeye na Alikiba penzi lao au ndoa yao ndo basi tena, lakini Alikiba akaja kuposti. Kumbuka ni siku ya mfano wa kuzaliwa kwa mke huyo Alikiba. Alikiba akaandika happy birthday to you Mama Kian, akaweka emoji ya kopa, then akasema wife wa dunia Dodo, wife wa dunia, kwamba ndo mke wake kipenzi kabisa. Design fulani kama anajaribu kusawazisha ya makosa ambayo yamejitokeza au hivi vitu ambavyo vimejitokeza, na Diva amedai kwamba maneno haya yakiendelea endelea basi atavujisha picha pamoja na video. Mke wa Alikiba bila shaka right now anapitia hali ngumu, anapitia wakati mgumu, anashindwa kuelewa kitu gani hasa kinaendelea, na huenda anahisi kabisa Alikiba kuna vitu anavifanya, cause yeye yuko Kenya na Alikiba yuko Tanzania. Just assume mke wa Alikiba yuko Kenya, alafu Alikiba yuko Tanzania, alafu ni mke na mume. Wanaume wengi hawezi kuvumilia kipindi chochote eti akae mtupu bila kunaniliu. Ni kitu ambacho kidogo kinawapa tabu wanaume wengi. Japo mimi Middle Simba naweza hivyo. Unajua tunatofautiana. So ni kitu ambacho kinawapa tabu wanaume wengi, lakini kwa Alikiba sijajua kwa upande wake ukoje, kutokana na hizi taarifa ambazo zinasambaa mitandaoni, huenda pia naye sio mvumilivu na anajaribu kupita huku na huku na kule na kule. Alafu Alikiba ni mtu ambaye anatajwa kwamba vitu vyake vingi anavifanya kwa usiri mkubwa sana, na mtu ambaye ni msiri inakuwa tabu kidogo kujua vitu vyake. So huenda hivi vitu ambavyo vinasemwa vinaweza kuwa vya kweli, kwamba naye pia ni mpitiaji, anapitia huku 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 alafu anatokea huku. Sema Diamond Platnumz yeye vitu vyake vingi vinawekwa hadharani, yani ni mtu ambaye akidate na huyu mambo yanasauliwa yanakuwa hadharani na vitu kama hivyo. Kwa Alikiba ni mtu ambaye anapenda sana kutunza siri. Haya mambo ya kwake yeye pamoja na Diva, we don't know nani atakuwa mkweli. Tuendelee kusubiria tuone hii movie itaishaje. Pia siku ya jana kulizuka taarifa kwamba Diva kafukuzwa kazi pale CMG kwa sababu ya Alikiba, lakini Diva alimaliza akapost na kusema kwamba Clouds FM is my family, kwamba Clouds FM ni familia yake. So huenda still up to now bado anafanya kazi pale Clouds FM. Hatujui vitu gani vinaendelea. Pia kuna mgogoro baina ya Diva pamoja na Soudy Brown. Kwa Soudy Brown ni shabiki mkubwa sana wa Alikiba and Diva right now hamsupport tena Alikiba. Right now Diva ni shabiki wa Harmonize, amehamia team Konde Gang. Yani kila siku anahama team. Alianzia kwa Diamond Platnumz, alikuwa shabiki mkubwa wa Diamond, alikuwa anamsupport Diamond. We don't know, sio walipitiana, hatujui. Baada ya hapo akahamia kwa Alikiba this summer run, amekosana na Alikiba na amehamia kwa Harmonize, anamsupport Harmonize kwa hali na mali. Ni team Konde Gang. We don't know vitu gani vinaendelea hivi, lakini tuendelee kusubiria tuone pia ndoa kati ya Alikiba na mke wake kama itaendelea kuwepo. Huenda Amina amekasirika na Alikiba anajaribu kumweka sawa, akae sawa na penzi lao au ndoa yao iendelee kuwa na amani. Lakini kutokana na posti ya mke wa Alikiba kuposti ya Wajuba wanacheza na jeneza alafu akasema R.I.P, nashindwa kuelewa hapa what's going on. Ebane, endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi. Subscribe katika YouTube channel yetu hapo chini kwenye subscribe button nyekundu, utakometisha kinoma noma. Bye bye till the next time.
Ayo, ayo. Ta, ta. Mama. Kupenda ni vitendo, si maneno maneno. Nakupa kitengo kwa kufika mwenendo, umeziba mapengo upendo upendo, e bwana wanazengo, anzeni vikao vya sendofi, maana we mrembo na kujuza mama, nashukuru umekuza.
Chana chema pete na kutunza namba waja wote waburuza na umesha nizima. Yep. Ayo, ayo. Tata. Mama. Kupenda ni vitendo, si maneno maneno. Nakupa kitengo kwa kufika mwenendo, umeziba mapengo. Upendo, upendo, e Bwana wanazengo, anzeni vikao vya sendofi, maana we mrembo na kujuza mama, nashukuru umekuza chana chema pete na kutunza namba waja wote waburuza na umesha nizima.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.